Nimeona clip nyingi zinasema media ndio chanzo cha kupotea kwa Young Killer. Cause kwa sasa ni nadra sana kusikia nyimbo za Killer zikipigwa tena kwenye media, hasa redio au TV. Yes, hii nayo inachangia, japo siwapingi direct, sababu I believe yeye ni msanii na zaidi Killer ni tofauti na sisi wengine ambao tulimjua kupitia kazi zake. But huu ni kama ushauri. Nafikiri wasanii ambao hawapo tena kwenye peak yao kama zamani wajitahidi kuvaa majukumu na kubeba uhalisia instead ya kuwa na lawama. Sisemi kama analalamika, hapana. Kuna mifano mingi ya wasanii ambao hawafanyi tena vizuri kama zamani na wamebaki kulalamikia watu tu kwa kuamini ndio chanzo cha downfall zao. Sio kwamba hawa make sense au kulalamikia kitu fulani ni vibaya, bali naamini kama wao wanaweza kuwa game changers kwa vitendo zaidi, basi wanaweza kufanya vizuri tena. Niamini mimi. Point yangu ni nini? Nao muziki ni kazi kabisa, inahitaji dedication ya 100%. Wanachokipata wasanii kwa huo ugumu ambao wanauona, ndio kazi zote duniani zipo hivyo. Inahitaji utulivu sana kuamini hiki. But changamoto moja ambayo aliifanya hata kwenye albamu yake ni mkusanyiko wa ngoma. Nilikuwa naisikiliza moja ya ngoma ya Msodoki ambayo inaitwa Usimuudhi Mwenda Wazimu, na huo ndio moja wa mstari ambao kausema ndani ya huo wimbo. Young Killer huwa anaweka misemo yake mbalimbali, ila namna anavyoipachika hata kama ina saundi kwako freshi, lakini toni yake ni moja ya silaha nzuri, maana ina uniqueness ndani yake. Mfano huo msemo ambao kasema ukimpa rapa mwingine au pachike, unaweza kusema ni mistari ile ya Kontawa. Sasa kwa nini tamaduni artist wengi walikuwa wanapewa sifa ya kuwa na uwezo mzuri wa uandishi? Ni kwa sababu baadhi zao nyingi ni original, yani ni combine ya wanachokijua halafu wanazalisha kitu kipya kwa kuchallenge mindset zao na wanazopresent kwa namna yao. Tunahitaji Killer arudi tena kwenye game, muda bado upo. Tuachane na zile drama ambazo zinasema media ndio chanzo cha kupotea. Mwamba bado ana hema na pumzi ipo ya kutosha, kwa hiyo tunaamini energy ipo pia ambayo inaweza ikamfanya rudi pia kwenye game. Ebana, bila kusahau hii ni Rushuli TV, pita pale YouTube, subscribe, acha alama ya notification on ili uweze kuendelea kupata update nyingi na simulizi mbalimbali kutokea hapa Rushuli TV. Mimi ni Jayasi, endelea tena kuifuatilia. Come to the next one ni nani? Ebana, hapa hapa tunakuletea simulizi mbalimbali.